Leo nataka kufundisha kama ambavyo imekuwa ada yetu kufundisha, na nimekuwa nikisema kwamba tunakosa vitu vingi kwa sababu Yesu ameviweka katika maandiko, na sisi tumekuwa ni watu ambao hatupendi maandiko. Katika tabia tumekuwa hatuna wengi, na imekuwa ni changamoto. Penda neno. Hili nimelisema mara nyingi tu kwamba Mungu hawezi kuzidiwa na Mchina. Mchina akitengeneza simu yako hii, can I have your phone? Mchina akitengeneza simu yako anakuwekea na manual book na inakuelekeza kwamba ukitaka kutumia hiki kifaa kinatumika hivi, sehemu hii na kazi hii, usitumie hiki kitaleta madhara haya, chaja yake ni hii, unatakiwa kuchaji kwa masaa fulani. So Mungu na sisi alivyotuumba alituwekea matumizi na mwongozo wetu au manual book wetu inaitwa Biblia. So ukikuta mtu apendi Biblia, maana yake atayatumia maisha aliyopewa na Mungu vibaya, hatayatumia kwa mwongozo sahihi. Huwa anasema hivi, ukienda sehemu, japo hili wengi hamlipokei, lakini nitalisema kwa sababu ndio lilinisaidia mimi. Mimi nikiona wahubiri wawili, mmoja anaombea tu na mwingine anafundisha tu, mimi siwezi kwenda kuombewa. Mimi siwezi. Hiyo ni ya kwenu ninyi ambao mnatoka sehemu moja kwenda nyingine kutafuta kuombewa. Na kuombewa sio kubaya, lakini kama unaombewa bila neno la mafundisho hauendi kokote. Na ndio maana uko hivi mpaka leo. Na kitaka ujue ninachokuambia, angalia umeombewa mara ngapi. Una namba za watu wangapi wanaokuombea kwenye simu? Ziko nyingi sana. Tena wengine hujawahi kuwaona. Unachukua namba kwenye mtandao wanakuombea mpaka leo. Ila huwezi kuchukua namba ya mtu akufundisha. Hutaki. Wengi tungependa kuchukua namba au kuwa na contact na mtu ambaye ananiombea. Maombi ni mazuri, kuombewa kupo, hata mimi naombea watu. Lakini nataka Wakristo tufike level ya kutaka kujifunza. Na wengi hatutaki. Wengi hatutaki. Huwa natamani nipate hata kanisa lote hili. Hata ningepata washirika 100, wanataka kujifunza kitu ndani. Wanaokuja kwako, mtumishi nifundishe. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafika mahali wanawaambia tufundishe. Not pray for us. So hii Biblia usio unaichukua unaificha mpaka Jumapili. Usio unaficha Biblia Jumapili kwa Jumapili. Hii inasomwa kila siku. Mwongozo wa maisha yako uko hapa, utakavyohukumiwa iko hapa, utakavyohesabiwa haki iko hapa, utakavyoshinda majaribu iko hapa. Na hata ukienda sehemu kwa kuta kuna mhubiri anahubiri neno akalitamka, unatakiwa uwe na reference, uwe na Biblia kunaangalia. Kwa Biblia kuna watu maarufu sana wanaitwa Waberoya. Tunawapata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walienda kuhubiriwa na mtu anaitwa Paulo. Sasa Waberoya katika tafsiri ya leo tungewaita wabishi. Tungewaita wabishi, lakini sio wabishi. Waberoya ukisoma maandiko utaelewa vizuri mpaka usome historia ya Waberoya, historia ya kawaida yani. Achana na maandiko, yani historia ya kawaida ya Waberoya. Yani ukienda kwenye historia ya Waberoya wao kama not Biblia. Waberoya walikuwa na sifa ya kuwa wasomi. Ni jamii iliyosoma sana sana. Lakini walikuwa na tabia moja ambayo sisi tunaweza kuwatafsiri kama wabishi. Lakini sio ubishi. Huwezi kumwambia kitu chochote mpaka uonyeshe reference. Sasa Mtume Paulo alipokuja akahubiri habari za Yesu kwao, wakamwambia tunaomba ututafutie maandiko yoyote yanayomhusu Yesu utupatie, alafu ndo uje utuhubiri. Sasa Mtume Paulo akakusanya maandiko yote ya manabii, ya wafalme yanayoelezea juu ya Yesu, akawakabidhi. Wakamwambia tupe usiku mmoja tupitie. Hiyo ndo story ya Waberoya ilivyo. Kwa hiyo wakaanza usiku kucha kupitia ile maandiko, usiku kucha. Alafu wakamwambia sasa njoo uhubiri. Mtume Paulo akaanza kuhubiri, alafu akihubiri anasema wait a minute. Maandiko yanasema Wakawa wanaangalia anachokisema Paulo kama ndicho kilichoandikwa. They don't just trust. Lakini leo tuna Wakristo ambao ukiongea kwa sababu ulipoongea waliona pepo anaanguka, hawaendi kwenye reference ya Biblia. Hawaendi. Leo nikiongea hapa alafu nikaachia nguvu za Mungu pepo akaanguka, basi people they trust everything that I speak out. Pepo haangushi na Biblia. Pepo anaangushwa na jina la Yesu. Na unaweza kutaja jina la Yesu bila maandiko pia. So unachokizungumza ni kuyajua maandiko. Chimba usiku na mchana. Hii Biblia soma yote, rudia tena, rudia tena. Soma yote. Ni aibu mpaka leo umeokoka miaka kibao hausomi Biblia yote. Kama Mungu akishuka leo akasema atupatie mahitaji yetu kulingana na ufahamu tunaomfahamu, wengi hamtapata kwa sababu wengi hatumjui Mungu ni nani. Naongea haya, nataka watu mpende Biblia. Nasikitika kuona watu mko humu hamna Biblia. Kama huwezi kuthamini hili neno la Mungu, lakini uko hapa tukuombea upate nyumba, hauko serious na wokovu. Kama huwezi kutafuta Biblia, lakini uko hapa tukuombee upate kazi, hauko serious na wokovu. Nataka uwe serious. Sasa niende kwenye somo langu la asubuhi ya leo. Nataka nifundishe tabia zinazowashinda wengi katika maombi. Kuna tabia zinazowashinda watu wengi katika maombi, na nikisema wengi ni wengi kweli, lakini tabia hizi zina manufaa sana kwa waombaji. Kwa nini nafundisha hili somo? Pengine zimekuwa zikikushinda kwa sababu ya kupuuza, pengine zimekuwa zikikushinda kwa sababu ya kutofahamu umuhimu wake. Unapuuza labda ni kwa sababu hujui umuhimu wake, lakini pia umekuwa maybe hujui ulazima wake. Hizi tabia ni muhimu na zina ulazima, na usizipuuze. Ni mambo ambayo yanawashinda wengi katika maombi. Watu wengi nimegundua wanaomba, lakini kuna mambo ya muhimu yanawashinda na pia hawayazingatii. Tabia ya kwanza ambayo inawashinda wengi, hao wengi hawaizingatii, ni tabia ya maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha ni maombi ambayo unaotumia usiku wote kwenye maombi. Unaotumia usiku wote kwenye maombi. Unaweza kupata baadhi ya watu wakwambia ni haiwezekani kukesha, lakini ukiwafuatilia watu aliwe kukesha anakunywa pombe. Ukimfuatilia vizuri mtu mwingine aliwe kukesha anaangalia movie. Ukimfuatilia mtu mwingine vizuri aliwe kukesha anafanya uasherati. But the same person anakuambia siwezi kukesha kwenye maombi. Sasa ile nguvu uliyoitumia kukesha kwa vitu hivyo na kadhalika, hiyo hiyo unaweza kuitumia kwenye kukesha kwa Mungu. So maombi ya kukesha ni muhimu sana, na Wakristo wameyapuuza sasa. Katika miaka ya zamani kulikuwa na wimbi kubwa sana la wakeshaji. Kadiri miaka inavyosogea kukesha kuna katika makanisani. Na utaniambia labda ni kwa sababu za usalama, tusipige kelele. Yes, lakini unaweza kukesha nyumbani kwako. So huna excuse. Kama eneo uliloko linaweza likaleta shida kwa jamii, ni vizuri kuepuka kuleta shida na taharuki kwa jamii. Lakini je, huwezi kukesha nyumbani kwako? Lakini je, huwezi kukesha mlimani? Maana yapo maeneo ambayo humpigii kelele mtu, labda kama unapigia kelele wanyama. Siwezi kuniambia siwezi kukesha. Kukesha kuna nafasi yake ya kiroho kubwa sana. Kuna vitu ambavyo vinajengeka spiritually kwa kukesha ambavyo havipatikani kwenye maombi mengine. So tabia kukesha inatakiwa sehemu ya maisha yako kama mwombaji, na sio maombi ya kuambia tutakuwa na mkesha. Unaweza ukaamua ukakesha we mwenyewe. Kukesha kukoje? Ni kuwa katika mudi ya maombi. Inawezekana ndani ya maombi ukawa unamshukuru Mungu, ukawa unamsifu Mungu, ukawa unapeleka haja zako na haja za wengine, lakini ni usiku wote mpaka inapoanza alfajiri au asubuhi. Mkesha unaisha alfajiri ama asubuhi. Na masaa alfajiri tunaelewa. Kwa wengine alfajiri inaanza saa 9, kwa wengine alfajiri inaanza saa 10. Kabla haijawa alfajiri haitwi mkesha huo. Kwa lugha nyingine mkesha unaitwa usiku kucha.
Overnight, usiku kucha. Ndugu zangu, wengi hapa wametoka sehemu mbalimbali kabla ya kuja kwa Yesu. Mnafahamu kuna baadhi ya vitu leo kukesha kwavyo. Sina haja kukutajia, unajijua. Kuna baadhi ya vitu ulishawahi kukesha kwa ajili yake, tena bila kuchoka, tena kwa kutiana moyo. Kuna watu wanaweza kubadilisha klabu 4, 3, 2 kwa usiku mmoja. Kuna watu wanaweza kubadilisha baa 4, 3, 4, 5 kwa usiku mmoja. Anaitafuta asubuhi na kesho ndo story kijiweni, nilikesha, na anapewa credit na marafiki. Wewe ni kiboko. Mtu yule yule akija kanisani anakuambia usiku kucha unaomba nini? Ni tabia ya Kristo inatakiwa kuwepo, na wengi wameiacha. Nimesema hivi, miaka ya zamani walikuwa wanazingatia sana kukesha. Kadri miaka inavyosogea kuna katika kukesha. Hivyo visingizio vingi vinawekwa hapo, lakini kukesha kuna katika. Maana anasema kitabu kile cha Luka, ikawa siku zile, ni nani? Ni Yesu huyu. Ikawa siku zile aliondoka kaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. So kukesha ni usiku kucha. Na tafsiri nyingine ya kukesha ni bila kufumba macho. Nimewahi kuona watu kwenye maombi ya mkesha wanalala masaa mawili afu wanaendelea kuomba. Huo sio mkesha. Mkesha ni bila kufunga macho mpaka uione alfajiri au mpaka uione asubuhi yako. Na ili uitwe mkesha, unatakiwa uanze mapema jioni. Huwezi kusema naanza kukesha saa 6, huo sio mkesha. Hiyo ni aina nyingine ya maombi utaiona baadaye. Huwezi kusema naanza kukesha saa 7, huo hauitwi mkesha, afu uko umelala muda wote huu. Ni kwamba sijafunga macho tangu jioni mpaka alfajiri au mpaka asubuhi. Haya maombi yana manufaa makubwa. Maombi ya kukesha yanatengeneza jambo moja kubwa kiroho. Maombi ya kukesha yanatengeneza uwezo wa Mungu kuachilia malaika wakeshao. Katika makundi ya malaika kuna malaika wakeshao. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi, asisinzie, asilale, yeye aliye Mungu wa Israeli akulinde. Biblia inasema asiyesinzia na asiyelala. So kuna tabia ya Mungu ya kutokusinzia, na vile vile kuna malaika hao waliowapa kazi ambao wao wanakuwepo 24/7 wakimwangalia mwanadamu, wakifanya assignment waliotumwa. Kwa hiyo kukesha kunawavutia malaika hawa. Ikitokea katika maisha yako ukapata favor, Mungu akaachia malaika wasiotulia wa biashara, umepita. Ikitokea katika maisha yako Mungu akaachia malaika wasiotulia wa vita, ujue umeshinda maadui zako. Lakini hawa malaika wanavutiwa na tabia ya wewe kufanana nao. Kuna somo huwa anafundisha, kuna malaika ambao hawaji kwako mpaka uwe na tabia yao. Kuna malaika ambao wanatumwa specifically kwako, nenda kwa fulani, hao wanakuja kwa sababu wametumwa. Lakini kuna millions of angels ambao wanakuja kwa sababu una behavior yao. Wanafundisha watu umuhimu wa kunena kwa lugha, japo sitaki kuchanganya masomo hapa. Biblia inasema nijaponena kwa lugha za binadamu na malaika. So kuna lugha za binadamu na kuna lugha za malaika. So mtu anayenena lugha za malaika huwa ana attract malaika wa lugha zile. Listen to me. Biblia haijawahi kusema kuna lugha ya malaika. Na kama Biblia haijasema kuna lugha ya malaika, bali inatumia wingi lugha za malaika, which means malaika wana lugha nyingi. Vile vile kama wanadamu, unajua wao wameumbwa katika utendaji kama sisi na wana vitu kama sisi. Vile vile wanadamu walivyo na lugha mbalimbali, malaika wana lugha zao mbalimbali. So kuna lugha ambazo ukinena zinavutia malaika wa biashara. Kuna lugha ambazo ukinena zinavutia malaika wa ulinzi. Kuna lugha ambazo ukinena zinavutia malaika wa vita. Kuna lugha ambazo ukinena zinavutia malaika wa wokovu. So ndio maana Mtume Paulo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko wote, nanyi nataka mnene. Mimi sizungumzii hilo somo kwa leo, lakini nataka nikwambie kuna malaika ambao hawaji mpaka uwe na behavior yao, uwe na tabia yao. So kuna malaika wakeshaji. Kuna malaika ambao wanalifanya jambo bila kupumzika. Kuna malaika, kwa mfano, kuna mtu aliwahi kuona malaika wa kawaida.
Anaitwa Yakobo. Maandiko yanasema kaona malaika wanapanda na kushuka. Na maandiko yanasema akamkamata malaika mmoja. Alipomkamata malaika mmoja akasema, we malaika uondoki mpaka unibariki. Wakaanza kugombana pale. Malaika anataka kuondoka, Yakobo amemkamata. Maandiko yanasema yule malaika alipoona imekuwa sasa alfajiri, akajua muda wake umeisha, akamtengua Yakobo akaondoka. Kwa nini muda wake umeisha? Huyu sio malaika anayekaa. Hawajanielewa hawa. So sio kila malaika anakaa. Am I teaching somebody here? So kila malaika anakaa. So Biblia inasema walipoona inakuwa alfajiri, yule malaika akasema no, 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 napaswa kuondoka, muda wangu umeisha. Lakini kuna malaika ambao wanakaa. Ndio maana Biblia inasema katika maandiko ya kwamba malaika hufanya kituo na kuwalinda wale wamchao Bwana. Huyo malaika anafanya kituo ni malaika anayekesha, ni malaika asiyetoka. Neno kukesha kwa tafsiri nyingine kukesha ni kukaa au kudumu. So malaika hufanya kituo. Kuna malaika wanaofanya kituo na kuna malaika ambao hawafanyi kituo. Neno kutuo maana yake anafanya makao. So tabia moja inayovuta malaika hawa wakaaji ni tabia ya kukesha. So kama ukeshi unawakosa. So watu wanafikiria kukesha, no. Kuna spiritual benefit iliyojificha. So maombi ya kukesha yanakupa faida nyingi, mojawapo ni spiritual stamina. Mtu anayekesha anajengiwa tabia ya uvumilivu. Zipo faida kibao ambazo hatuzioni kwa haraka haraka, hatuzioni kwa sababu wengi tunaomba ili kupokea. Ninaomba ili nipokee hili. Nimekuonyesha jinsi malaika ambao wanavutiwa na tabia ya kukesha wanafanya kituo. Lakini pia kukesha kunajenga tabia ya uvumilivu, kunakupa spiritual stamina ambayo inaweza kukufanya ile stamina uvumilie vitu. Watu wengi ukikutana na jambo dogo tayari ume give up. Mtu anayekesha, ndio maana Kristo Yesu aliwahi kukesha usiku kucha kabla ya kwenda kuteswa. Wakaja kumkamata saa 8 saa 9 usiku kwenda alfajiri, amekesha. Kwa sababu anajua kukesha kunampa nguvu ya kustahimili. Kuna faida mamilioni za maombi ambazo watu wengi hatuzijui. Faida moja tunayojua si ya maombi ni kupokea ninachokiomba. No. So, ya pili, tabia ya pili ni kuomba muda mrefu. Na tutumie andiko hilo hilo kwa sababu andiko hilo lina vitu vingi hapo. Andiko hilo linatufundisha kuomba, kukesha, na inatufundisha pia kuomba muda mrefu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Tunaweza kujifunza katika hilo kwamba mtu anayekesha usiku kucha anaomba muda mrefu. Maombi ya muda mrefu. Watu wengi hawawezi kuomba muda mrefu. Hawawezi. Ila anaweza kupiga soga muda mrefu. Listen, let me tell you. Hautatoa excuse kwa Mungu, hautatoa kisingizio kwa Mungu kwamba Mungu mimi jambo fulani siliwezi, wakati kuna jambo unaliweza la kitu kingine. Ngoja niweke sawa. Hautakuja kutoa kisingizio kwa Mungu kwamba siwezi kuomba masaa 7, siwezi kuomba masaa 8, wakati unaweza kuangalia movie masaa 8. Mbinguni hakuna kitu kama hicho. Utatoa excuse kwa pastor wako na kwa rafiki, lakini Mungu hajui kitu kama hicho. Endapo unaweza kuongea kwenye simu masaa 2 3, endapo unaweza kuchati masaa 4 5, na uwezi kuomba masaa hayo, huwezi kutoa kisingizio kwa Mungu. Nimeona watu wengi wakijaribu kutoa visingizio sana. Hakuna kitu kama hicho. Kuomba muda mrefu ni muhimu. Maana anasema Yesu akaomba usiku kucha. Imagine kama alianza saa 12 jioni au saa 1 mpaka alfajiri anaomba. Sasa kuomba muda mrefu sio kipawa. Maana kuna watu wafikiri ni kipawa. Sio kipawa. Hakuna karama ya kuomba muda mrefu. Hakuna kipawa cha kuomba masaa 4, hakipo. Wewe usio kuniambia fulani amejaliwa kipawa. No. Ni kujizoesha. Kwanza ni kujikana na kujizoesha. Unapojizoesha ukajizoesha, inakuwa habit, inakuwa tabia. So hakuna mtu mwenye kipawa yule amepewa. No, unaweza kupewa uwezo wa vitu vingine, lakini hakuna uwezo wa kuomba muda mrefu. Ni kujikana na kutambua kwamba kuna umuhimu wa jambo hili. Nishafundisha hapa, sitarudia kwa leo. Mbinu za kuomba muda mrefu nishafundishaga sana hapa. Unahitaji uwe na mbinu, uwe mjanja. Ukichoka kutembea unakaa. Kitu kimoja tu utakiwa kufanya ni kulala. Unaweza ukasoma neno. Na neno nishakufundisha, unasoma neno ukiwa umebeba Biblia namna hii. Sio ukiwa umekaa utasinzia. Neno kwenye maombi linasomwa hivi. Nishafundisha muda mrefu. Sasa kurudia kuchanganya topic hapa. Unapokuwa unaomba kwenye maombi unasoma neno hivi. You pray like this. Hivi. Hivi.
Unafungua nini hivi? Unaomba hivi. Usisome umekaa, kupiga magoti yatajikuta yameumia au unapata maumivu. Badilisha. Lala kifudifudi, sujudu. Maandiko yanasema Yesu Kristo wakati anataka kuteswa alienda akapomoka kifudifudi akaomba. Yesu alifanya hivyo. We ni nani? Tumia mbinu mbalimbali. Abudu. Chukua dakika mbili, worship God. Wanawafundisha kwamba Mungu hana sauti nzuri au mbaya kwenye kuimba, ila Mungu alichonacho ni maneno anayatoa. Aya, haujisikii kuimba, tamka maneno ya kuabudu. Maana kuna tofauti kati ya kuabudu na kuimba, ni vitu vitu tofauti. Unaweza kutamka maneno. Kwa mfano nikimwambia wewe ni Mungu mkuu, hapa sijaimba. Make sure unaomba muda mrefu, omba masafa marefu. Mbinu nyingine ya kuomba muda mrefu ni kuomba katika lugha. Katika lugha inakusaidia kuomba kwa lugha, kunasaidia kuomba muda mrefu. Jijenge tabia, force mwili wako. Kumbuka, mwili hautakuruhusu uombe muda mrefu, lazima ulazimishe. Maandiko yanasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. So usije ukasubiri siku ambayo uko fresh kwamba nitaomba. Haipo. Mwili hautaki. Mwili unataka starehe za dunia. Mwili unataka upewe chakula. Mwili unataka ulale. Kama ulali, unataka ufanye kitu kingine lakini si cha Mungu. So hakuna siku mwili utakuruhusu ulazimishe. Hakuna kipawa. Kuomba muda mrefu sio kipawa cha wachungaji. Na ukitaka kujua sio kipawa cha wachungaji, wapo wachungaji pia hawawezi kuomba muda mrefu. Ni tabia ya Mkristo na unaizalisha wewe mwenyewe. Anza kujizoesha. Utaanza dakika 30. Mwingine ataanza 10. Nenda taratibu. Jizoeshe. Utashangaa saa masaa mawili. Usiombe wakati unawaza shughuli zingine. Usiombe wakati kuna series kwenye TV unasubiri kwenda. Don't do that. That's not prayer. Usiombe wakati unataka kukatiza kuwa mechi ya mpira. That's not prayer. You better quit pray. Nenda uangalie mechi. Omba muda mrefu. Nenda masafa ya kiroho. Nenda mpaka usahau kama una mwili. There's a time huwa mtu unaomba mpaka unasahau kama mwili wako upo. Unahisi kama umenyanyuka hivi, hauko kwenye ubinadamu. Unaondoka kwenye ubinadamu wa kawaida unaingia rohoni. Hayo ndio maombi. Leo kwa sikio watu wengi wanakuambia nimeomba muda mrefu Mungu hajanijibu. Do you know how to pray? Do you really know how to pray? Unajua kuomba wewe? Ukikutana na waombaji utasema unaomba wewe. Umeomba muda mrefu Mungu akujibu. Unaomba wewe? Unajua kuomba? Mungu hajakujibu, unajua kuomba wewe? So hii sio swala kwamba oh, I need a special grace. There is no special grace for you to pray for long hours. No special grace. Ni wewe kukana baadhi ya vitu, kujizoesha. Nimesema haya mambo mnayaacha lakini haya manufaa. Nimekuonyesha manufaa ya kukesha, sasa ngoja nikuonyeshe manufaa ya kuomba muda mrefu. Ulimwengu wa kiroho una distance. Yes. Una umbali. Let me tell you, tunaweza tukaokoka wote. Yes. But not everybody is closer to God. Okay, let me give an example. Hapa ambao mtaelewa hapa. Wangapi huko kanisani leo ndani? Nani yuko karibu na mimi? Hawa hapa. We can be in the presence of God Almighty, but not everyone is closer to him. Some people are far in the spirit. Very far. They are with God, yes. Are they close? No. So tunaweza kuwa wote hapa ndani. Kila mtu yuko kwa Yesu. Hawa protocol kwa Yesu. Hawa sio kina kwa Yesu. Upande wako kwa Yesu. Wanakuwa kwa Yesu. Nani yuko karibu? Ndugu zangu, the more unavyoomba masafa marefu, unavyoomba muda mrefu, huwa unamkaribia Kristo. Not every prayer will bring you closer to Jesus. Lakini wale wanaomba maombi ya masafa, listen, rohoni kuna vitu vingi si nyingi hamjui. That's why ndio maana ni wazembe, kwa sababu hamuoni, like maybe hawa Mungu hajawafundisha, lakini rohoni unavyoomba unasogea. Ndio maana maandiko ya Ibrania yanasema hivi, tukisogelee kiti cha rehema tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Aha, kama Biblia inasema tukisogelee kiti cha rehema na neema tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno kusogea maana yake kuna step hapa, kuna distance, kuna steps za kwenda. Tukisogelee kiti cha neema tupate neema ya kutusaidia wakati wa Kwa hiyo kumbe kuna kusogea. Let me tell you, namna moja ya kusogea kwa Mungu ni prayer. The more unavyokaa masaa mawili, ndio maana ukitaka udhibitishe hili, si rahisi kwa mafundisho ukanielewa, lakini practically utanielewa. Unavyozidi kuomba unaondoka kwenye ubinadamu, alafu unajihisi kama karatasi. Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 4:16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno tusogee, tukaribie, tusogee. Nikisema karibia, maana yake kuna umbali, kuna distance hapo. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje kuondoa hii distance au kucover hii distance? Tunafikiri tufanyeje? Nisogee. Approach the throne of grace. Hivi. So the more you pray, the more unavyo cover distance fulani kuelekea kwa Mungu. Na nimekuambia kwa mafundisho huwezi kuelewa, utaielewa practically. Wewe nenda omba masaa yafike kuanzia 3 kwenda mbele. Unaanza kutoka kwenye ubinadamu. Kuna mawazo yanayeyuka. Kuna vitu vinakuachia. Unaanza kuona Mungu yule pale. Una feel love kwamba Mungu ni Mungu wangu. Naongea na mtu hapa. Nione mkono mtu akisema oh yes. Unaanza kusahau. Why unakuwa na shida, unakuwa na stress mpaka unataka kujinyonga. Watu wana stress mpaka wanataka kujinyonga hapa. Kwa sababu gani? They are far from God. Far from the throne of grace. Lakini unapomapproach Mungu, unahisi kama unahisi ujasiri, unahisi shida ni ndogo, unamwona shetani ni kidudu, unamwona Mungu ni mkubwa. Mungu anakuwa amplified kwenye moyo wako. Lakini haitokei. The more maombi ya muda mrefu yako hivi, unavyoingia kwenye maombi unaingia kibinadamu kabisa. Unaingia na mawazo, unaingia na mashaka. The more unavyozama, karo bosiga hita. Paramara bahasakato. Paradimiadaka. Unavyozama unasahau. Haya maombi ukiingia deep, wakikwambia chakula kimeiva, unaweza kumpiga mtu kofi. Utaki kabisa hivi vitu. Ukiomba hivyo kaniambia nimeomba muda mrefu sijajibiwa, now we can talk. Tuweze kumwambia Mungu, Mungu sikiliza mtu huyu. Do you pray like that? Do you really pray? Mpaka unakuwa na lawama. This is the prayer I know. Unaposikia unakwambia we pray, that's how we pray. Mimi na tabia moja, if I don't want to pray, I don't pray. If I pray, I pray. If I say I want to pray now, I pray. If I don't want, I don't pray. Sipendi maigizo. Baba katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, unajua unanisikia. No, that's not prayer. Haya ni mashairi. Unaimba mashairi. The more unavyoomba masaa marefu, unapenya. Hii ulimwengu wa roho una layers, una matabaka. Wote tuko tunaweza kuwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna mwingine yuko mbali mno. Ulimwengu wa roho kuna mahali unasogea. Labda nikuambie sentensi nyingine ambayo pengine sio nzuri, lakini ndivyo ilivyo. Hata wachawi wote hawako karibu na shetani. Sio kila mchawi karibu na shetani. Mwingine anamtumikia hajawahi kumuona. Jesus. Watu wanafikiri kila mchawi anaongea na shetani. Hawamjui. Shetani mwenyewe anajua jamaa ananitumikia lakini hajawahi kuniona. Wanafikiri kila mchawi anaongea na shetani. Waongo tu. Anakutisha. Lakini kuna wachawi wanaongea naye. Wanaongea na Lucifer. Wanaongea na shetani. Wanaongea. Na wanakuja wanasema nilikuwa naongea naye jana. Amenituma hivi. Wengine alipewa tu mkia na bibi analoga, hata hajui kwa nini analoga mpaka leo. Hata Kristo ni hivyo hivyo. Kuna watu hawajawahi kumsogelea Mungu, hawajawahi kuhisi, hawajawahi kuonja kipawa kile cha neema cha ukaribu wa Kristo. Hawana harufu ya Kristo, hawana mwanga. Na let me tell you, siku moja Musa alienda kuomba, akaomba muda mrefu. Maandiko yanasema Musa akaja uso wake unang'aa. Na watu hawakujua kwa nini uling'aa. Ni rahisi tu. Maandiko yanasema mimi Mungu naketi katika mwanga usioweza kukaribiwa. Sio rahisi kukaribia mwanga wa Kristo wa Mungu, lakini tunaweza kwenda karibu na ule mwanga. Neno kukaribia maana yake kugusa. Neno kukaribia maana yake kuwa eneo aliko, sio rahisi. Lakini tunaweza kwenda pale kwenye kile kivuli, kile kiduara, tukawa pale. So Musa alienda mpaka akawa kwenye lile duara la Bwana. Uso wake ukachange. Watu waombaji wa muda mrefu, you will see them. Ukiingia hapa ukaomba masaa 4 mfululizo bila mawazo mengine, kina kwa Mungu, ukitoka your face will shine. Kwa sababu ndani ya macho ya muombaji kuna moto. So nisipokuangalia nimekusaidia, nikikuangalia mfululizo dakika moja na kutandika, kwa sababu unajijua wewe ulivyo. Una tabia ungu. Ukiona ameangalia hivi kuna mwanamke kapita, ndio macho yake yalivyo. Hana macho ya Roho Mtakatifu. Hawezi kuangalia hivi akaona tatizo la mtu. Hawezi kuona shetani yuko pale. Hawezi kuona kuna ajali mbele ya mtu. Yaani tamaa tu.
Listen. Maandiko yanasema Mungu anaketi katika mwanga usioweza kukaribiwa, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uwezo na yeye hata milele. Amefunikwa na ile nuru, hauwezi kuona image yake, but unaweza kukaribia kwa njia gani? Ya rehema. Nasema tukaribie kiti cha rehema. So kwa njia ya rehema unaweza kwenda sasa kwa Mungu. Bila rehema huwezi. So unaweza kwenda pale karibu kwenye duara lake. Unajua jua lina duara fulani hivi, lakini ukienda pale likikumulika lile jua, unatoka na ule uso. Na hii haipatikani ni kwa waombaji kama Musa. So unaingia hapa, unaomba dakika moja, umekimbia. Mwambie mwenzako, unaomba masaa mangapi? Na unalalamika masaa mangapi? Unaomba masaa mangapi? Na unalala mangapi? Wengi mnavuna matunda ya usingizi. Namba 3, maombi mengine yenye faida na watu wanayapuuza ni maombi ya kujitenga peke yako. Maombi ya kujitenga peke yako. Watu wengi wanayapuuza maombi na wengine hawayapendi. Luka 5:16. Lakini yeye nani? Yesu. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akienda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Lakini yeye alikuwa akijiepua. Weka NIV. Lakini yeye neno kujiepua maana yake ni kama kujichomoa, kukwepa. But Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Alikuwa anaji-withdraw, anajitoa, anajiepua. Listen, kama haujafikia kiwango cha kujitoa kwa marafiki, kama hujafikia kiwango cha kujitoa kwa ndugu, kama hujafikia kiwango cha kujitoa kwenye biashara yako, ukaenda mahali, kama hujafikia kiwango cha kujitoa kwenye shughuli zako, bado mchanga. You are still a spiritual infant. Bado hujakuwa. Wengi mnaomba, lakini vitu tunavyoviongea wengi hamvizingatii, vinakosa. Maombi yako ni ya Sunday school. Nataka uwe na maombi ya utu uzima. Nataka ujitoe, jiepue. Yesu wakati mwingine alipojitenga alikuwa anahitajika kuponya watu. Ukiendelea baadhi ya maandiko, nafikiri hilo hilo mbele, yanasema wanafunzi wanamtafuta. Wanamwambia Yesu, kwa nini unajitenga? Kuna wagonjwa. Yesu anajua kuna umuhimu wa wagonjwa, yes. Kuna umuhimu wa kuwaponya, yes. Lakini lazima nijitenge kuna baadhi ya muda fulani. Hao watu wanajua wana umuhimu, yes, jitenge. Wengi ukiona umejitenga yuko chumbani analia. Wengi ukiona umejitenga anataka kumeza dawa kujiua. So unajitengaga, yes, lakini kwa ujinga. Mwingine anajitenga yuko anaangalia pornography. Mwingine anajitenga yuko anajichua. Mwingine anajitenga yuko anakunywa pombe usimuone wengine. Unajitenga unaangalia vitu vya ajabu. Ndio maana nakwambia katika tabia ambazo huwezi kuniambia mimi siwezi, unaweza kwa sababu kuna kingine unakifanya contrary. Huwezi kuniambia siwezi kujitenga kwa ajili ya Mungu, mbona unajitenga kwa ajili ya haya niliyosema? Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe tu hivi. Kuna mtu anaweza kujitenga masaa mangapi anaangalia movie. Mengine sio mambo mabaya. Unaweza kujitenga unasoma. The same unaweza kujitenga kwa ajili ya prayer. Nataka ujijengee tabia ya kujitenga. Mwombaji hatakiwi kukosa hii tabia, ni muhimu. Yesu alituonyesha sio mara moja. Biblia inasema he often withdrew from the cloud. Neno often maana yake mara kwa mara, sio mara moja. Na Yesu alijitenga wakati wanamhitaji. Lakini anaona no, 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 no. Hata kama ananihitaji, nahitajika kuwa na baba. Sio kuna kata alienda na Petro, kuna kata alienda na Yohana na alienda na Yakobo. Lakini kuna wakati huu Biblia inaposema hivi alijitenga, ni yeye. Hana mtu. Alikuwa na company, yes. Alikuwa na marafiki, yes. Alikuwa na rafiki yake karibu. Maandiko yanatuambia Yohana alikuwa rafiki yake karibu sana. Kwa hata kujitenga alimwacha Yohana. Who is that of your friend ambao huwezi kumwacha kwa ajili ya kwenda kumtafuta Kristo? Ni nani mama yako huwezi kumwacha kwa ajili ya Kristo? Na ndio maana maandiko yanasema mtu asiyemkana baba, asiyemkana mama, asiyemkana na ndugu hawezi kunifuata. Neno kukana sio kuwatukana. Neno kukana sio kusema hajanizaa. Neno kukana ni hii hapa, kwa watu wengine kujitoa kwao. Maana yake mtu anajitenga ni kama anasema sina ndugu.
Mtu anajitenga anasema sina shughuli. Sasa ngoja niwaambie, kuna vitu maishani mwako kiroho pengine uko hujui. Kuna vitu Mungu havifanyi kwa grupu. Na ndio maana siku ya mwisho Mungu hatahukumu grupu. Ndugu yangu, usidanganywe na mtu. Hautahukumiwa na huyo boyfriend. Hamtasimama wote. Usidanganywe. Jifunze kusimama na Mungu mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu Mungu havifanyi na kwa grupu. Vitu vingine Mungu anavifanya kwa mtu individually. So zipo baraka ambazo Mungu hatakupa ukiwa na watu. Kuna vitu anakusubiri wewe mwenyewe. Hawajanielewa, hawajanielewa, hawajanielewa tu ndani. Kama unasikiza nyosha mkono juu. Na kuambia ulionyesha mkono. Kuna vitu Mungu hatafanya kwako. Wewe unaniangalia, kuna vitu Mungu hatafanya kwako mpaka ujitenge na watu. So kuna umuhimu kukaa mwenyewe. Yapo maeneo kukaa mwenyewe. Na ndio maana Yesu alipokosa alienda porini. Watu wengi hawamtafuti Bwana. Yapo mapori hapa. Nishakuwapeleka Morogoro porini kama mfano. Siku nyingine nenda peke yako. Unaogopa kufa. Naogopa nitakamatwa. Kwa kuna sura mjini usiku mwenyewe. Nenda sehemu. Kwa wale mnaojenga nyumba, wale mnaojenga nyumba. Kama hujajenga nyumba, sikiliza. Usifanye makosa. Jenga chumba cha siri. Na kile chumba ziba kisitoe sauti. Ni chumba cha siri, kiwekee mahitaji ya muhimu, weka umeme, weka AC, weka kila kitu, weka mahitaji ya muhimu, lakini usisikie watu. Sehemu ya peke yako ni mahali usiposikia watu wengine. Usisikie mtu kawasha TV, hapana. Usisikie kuna mtu analia, no, ni wewe. Siku na mchana, siku na mchana ni wewe na Mungu. Haya mambo Kristo afanya, unafikiri ni ya Yesu? No. Yesu alifanya kwa jinsi ya mifano ili tumfuate. Alafu Yesu ni mwana wa Mungu eti anaamua kufanya hivi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama mwana wa Mungu, muhimu kujitenga. Biblia inasema mara kwa mara Yesu alikuwa akijitoa na kwenda mahali pasipo na watu na kuanza kuomba. So katika maombi yako kuna kitu umekiacha kinaitwa kujitenga. Huwezi kuacha watu. Jitenge. Naposema kujitenga, maana yake usio na communication na watu. Kama watu wanakusumbua, zima simu na usiseme uliko, isipokuwa kwa watu muhimu kama ifuatavyo. Kama umeoa, mkeo. Kama umeolewa, mumeo. Kama uko nyumbani, mzazi. Lakini sio everyone, everybody. Niko poli la Kirumi. Naomba nikifa mje mniangalie hapa. Hizi ni show off. Hapa ninavyoongea, watu wengi hamjui kujitenga. Kujitenga sio kuja kuomba hapa kanisani. No. Unaenda katika maeneo private. Kwa sababu kuna kipindi Mungu anataka aongee na mtu, kuna kipindi Mungu anataka akutane na mtu akiwa mwenyewe. So kama udevelop tabia, ndio faida yake inayokueleza. Utavikosa vitu ambavyo Mungu amekuwekea mwenyewe. Mungu hatoi, kuna baraka za pamoja. Kwa nikwambie, Biblia inasema ni jinsi gani ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta yashukayo. Na ukisikia mafuta maana yake upako, nguvu ya Mungu. Ni kama mafuta. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu na mafuta yanayoshuka kwa watu wanaokaa pamoja. Yes, lakini kuna mafuta ya wewe mwenyewe. Jijengee tabia. Wangapi wanapenda kuomba? Wangapi wanataka hizo tabia ziwe kwao? Pia kila isema, Mungu nisaidie. Tabia ya kukaa mwenyewe. Watu wengi mnapenda sana company. Sana. Sana. Kila kitu company. Sana. Kuna mtu aliyokushindwa kufanya kazi hapa kanisani. Rafiki yake alipata kazi Vodacom. Yeye akapata kazi Airtel, akaacha, analazimisha awe na kazi na rafiki yake pale Vodacom. Yes, aliyokuja hapa. Akanikuta nina mudi yangu, nikamwambia wewe ni kiazi kilichochacha. Nikamwambia toka hapo utaji maombi. Unajua usije ukanijie mimi kijinga kijinga eti kila kitu ni maombi. Mimi sikuombei kila kitu. Nitakupa neno moja, ukilala unaamka nalo. Ukienda hivi utapona milele. Watu wanahangaika wanatafuta kazi. Na alikaa hapa kanisani hapa karibia miaka miwili ana kazi. Papa maombi Airtel. Mwingine Voda, no, nataka pale alipo rafiki yangu, nataka tuwe wote, tumekuwa wote tangu shule.
Anasema kiazi kilicholala kimechacha. Na kuna watu wana tabia mkumu. Kila kitu wanataka kifanyike collectively. Kila kitu. Kwa nini unataka kuolewa muulize? Kwa sababu rafiki zangu wameolewa. Wewe anachoenda kukutana nacho rafiki yako, unataka kukutana nacho wewe? Rafiki yangu yuko shule fulani, kwa ataforce na wazazi wampeleke shule hiyo. No. Jifunze kusimama mwenyewe. Mtu anayejenga tabia ya kukanya, kufanya maombi ya peke yake, huwa huyu mtu anajijengea tabia hata wanadamu akimgeuka amezoea kusimama mwenyewe. So hii kitu inajengwa kwenye maombi. Imagine umeenda porini, imagine umeenda porini. Umekaa siku 3, umekaa siku 4. Wewe umeshajitegemea. Alafu anakuja mtu anakuambia tangu leo, kuanzia leo ninakuacha. Ondoka. Na wengi mshanionaga mimi hapa, na sibahatishi. Mimi unibabaishi. Narudia, ngoja niongee kwa Kikuria. Unibabaishi. Mra. Unibabaishi. Unibabaishi. Oh, si nini, si nini. Tutaona atafanyaje? Mi, Mtalemwa, Dionisio, Rweyemamu, Mgiabuso, Juma. Mimi. Unilingie mimi. Mimi nimezoea kukaa mwenyewe. Mimi ujana wangu nimekaa porini. Nyumbani wale kuzingua nikaenda kuishi porini. Mimi nimekaa porini naomba. Nilipomaliza maombi nikawa nashuka chini na kula mapera, narudi juu na kunywa maji. Mimi nimeishi porini. Nimewahi kuomba maombi, nimekaa porini, wanapita wanyama. Sina nguvu ya kuinuka, nasema wakinila sawa. Wanapita tu, wananizunguka, wanapita. Mimi muone babaisha. Mwenye mimi siendi kanisani kwake nitafanya. Acha! Mimi unibabaisha. Eti siviendi. Nimeviacha. Viache. Hapa ni kwa faida yako. Wokovu ni faida yako. Kubembelezwa. Mimi nimekaa pori nawaambiaga. One day sitasahau. Ilikuwa si siku ya 6 sijala. Alafu maombi yale nililazimishwa kuwa naomba. Nilisikia sauti inaniambia unatakiwa kuwa unaomba masaa 8 bila kupumzika. Kwa every day, imagine siri, sinywi, natakiwa kuomba masaa 8, sauti ni DJ. Kwa hiyo nitajitahidi hata usingizi ukija. Alafu siku ya 6 nilikuwa hoi sana kwa sababu nilikuwa natumia muda mrefu kuomba. Alafu nikatoka usiku kwenye pango, nikajilaza pale nje. Kwa sababu mvua ilinyesha kwenye pango pakawa na maji. So nikatoka kujilaza pale nje. I don't know, mimi siwezi kudanganya mbele zenu, I don't know ni mnyama gani. Lakini alikuja akawa analamba miguu, nilisema akimeza no problem. Sina nguvu, siwezi amka. Baadaye nikasikia anapita anakimbia. Wengi hayo, yani nilisema vyovyote vile. Nimekaa porini mwenyewe afu unaniacha hapa mjini, town hapa. Town hapa. Yaani Zembuse hapa ambapo kuna bajaji na Uber. Kwa babaisha wengine, not me. Huyu jamaa anaongeaga, yes, ende bado na sijaanza. Nimekuja kukuambia leo vizuri. Ni hivi. Jenga tabia kwa mwenyewe. Ndio maana wewe unapata tabu ukiachwa na boyfriend. Kana konda yako. Ukiona makalio yameisha, kameachwa na Abdalla. Yaani wewe ukonde kwa ajili ya Abdalla, una akili. Abdalla, who is Abdalla? Jizoeshe kusimama mwenyewe. Na watu wanaogopaga mtu anayejiamini. Ngoja niwaambie. Ukiwa na boyfriend au mume au mke afu unajiamini, wala nikwambia kuache anakuogopa. Wewe jipapalike papalike, uone anakuacha asubuhi kabla kuja kucha. Lakini ukiwa unajiamini anaogopa. Hakuna mwanaume au mwanamke anayemwacha mtu anayejiamini. Hayupo. Lakini unavyojipapalika, naomba usiniache. Ukiniacha nitaishije? Utaishi na oxygen, unataka uishije? Jenga tabia kukaa mwenyewe. Unakaa mwenyewe siku 4, 5, 6. Unakaa mwenyewe hata ikiwezekana wiki. Unakaa mwenyewe. Mimi nakuambia hata wanadamu wote wakisema hawakupendi, hata kampuni nzima ikikutenga utasimama. Umezoea kusimama mwenyewe. Watu mnaobabaishwa ni wale ambao mjazoea ku stand alone. Kwa maombi haya yanakusaidia.
Na hata siku ya mwisho ukimwona Mungu anakuita mko wawili, hautakimbia. Kuna watu mimi nawaambia watakuwa hawajafanya dhambi. Siku ya mwisho Mungu akiwasimamisha wakawa wawili, anakula mbio. Anasema mimi na Mungu peke yangu. Mungu anamwambia njoo mwanangu, hujafanya chochote. Akamwambia no, haiwezekani. Niko mwenyewe. Watu wengi wanajiuliza mbona jamaa yuko hivi? Listen, mimi tabia zangu ni kwa sababu nimejizoesha hivyo. Mimi unibabaisha unajua. Na mimi ikifika muda kujitenga, hakuna cha watoto, hakuna cha mke, hakuna cha ndugu. Mimi ikifika muda wa Bwana, mimi na Bwana tu. Mimi katika vitu sitaki ni muda wangu kuingiliwa na binadamu yoyote yule unamjua. Hata wewe unaniangalia huwezi kuingilia muda wangu na Mungu. Tutacheka huko, lakini ikifika muda wangu wa Mungu, hey, sikujui. Yaani nakukana asubuhi na dakika 3. Why? Huwa muda wa Mungu na uheshimu. Kwa sababu ndo Mungu huyu huyu atasimama na mimi siku watu wakinikimbia. Mwambie mwenzako, mshike kwa nguvu, kwa nguvu mwangalie. Mwambie jizoeshe kukaa na Mungu nyie wawili. Kuna muda utafika hao unaoendekeza watakusema, watakugeuka, utasimama mwenyewe na kumhitaji huyu Mungu ambaye umekuwa unamkimbia. So tabia ya kujitenga na peke yako na kuomba inakujengea tabia ya kumpenda Mungu kuliko wengine. Inakujengea tabia ya kumtanguliza Mungu kuliko wengine. Wapenzi, tumeacha mambo wengi. Hata kiomba mwambie rafiki yake. Sijasema tusiombe pamoja. Naomba don't quote me wrong. Lakini kuna wakati. Kwani Yesu alikuwa ombi na wenzake? Alikuwa endi na Yakobo na Yohana na nani? Lakini hapo maandiko yanatuambiaje? Kuna wakati mwingine alijiepua. Na nikwambie, kwa marafiki, kwa ndugu, kwa mke, kwa mume, kwa nani, lazima ujiepue, sio rahisi kuacha. Lakini yeye alikwenda zake mahali pasipo na watu, akawa anasali huko. Maombi ya peke yako ni mahali pasipo na watu, mahali ambapo humuoni mtu. Usiende kuomba maombi ya peke yako alafu uko sehemu ambapo watu wanakuhudumia. Na ndio maana Musa alipoenda na Yoshua, Yoshua alibaki wapi? Chini ya mlima. Na Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, alikuwa anatakiwa kumhudumia Musa, lakini kwa muda huu Musa akamwambia kaa tu chini usinihudumie, ni mimi na Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Kutoka, Mungu akamwambia Musa, njoo huku mlimani uwe na mimi, njoo wewe mmoja. Waombaji mnaonisikiliza na wewe unanitazama, hiki kitu sikiache, kinakujengea stamina ya kusimama na Mungu, hautababaika. Nao mambo mengine au tabia nyingine ambayo tumeiacha katika maombi. Kumbuka tunaangalia mambo muhimu ambayo tumeacha katika maombi. Tumeacha maombi ya mfungo, na hasa mfungo wa muda mrefu. Mfungo wa muda mrefu una maana kubwa kwenye maombi, una faida kubwa, na nisisitize ni mfungo wa muda mrefu. Mfungo ni kuacha kula na kuacha kunywa, japo kuna baadhi ya mifungo ambayo unakula au kunywa, lakini unakunywa vitu visivyo vitamu kama mfungo wa Daniel. Na hii inatokana na mfungo mrefu ambao Mungu amekuruhusu, lakini sitaki kuongelea sana huo ambao watu wengi wanaopenda kusikia ili wale. Lakini tafsiri halisi ya mfungo, achana ule mfungo wa Daniel sura 10, tafsiri sahihi ya mfungo ni kuacha kula na kuacha kunywa kama alivyofanya Musa. Maombi mazuri yanatakiwa ambatane na mfungo tena wa muda mrefu. Naye nani? Musa. Naye Musa alikuwako pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake. Hakula chakula wala kunywa maji. Huo ndo mfungo unaosema. Sema, ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kunifundisha hasa kuomba muda mrefu. Kwa jina lako Yesu, nipe uwezo wa kuomba maombi ya masafa marefu. Kwa jina la Yesu.